Utaalamu wa kutumia mawimbi ya sauti kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya upasuaji kwa watu ambao wana uvimbe ndani ya ubongo, uwe wa saratani au namna nyingine, ni wa kwanza Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hivi vinatumia mfumo wa sauti kama ultrasound. Kwa sauti inakuwa inatumia alafu inaongoza wataalamu wetu kwenda mpaka mahali penye shida, na wakifika pale mahali penye shida wanafanya utatuzi bila sehemu kubwa sana ya ubongo kuwa imedhurika baada ya kufungua kichwa. Lakini vile vile kukawa na shida nyingine kwamba wakipima labda kwa CT scan au kwa MRI, baada ya pale sasa namna ya kujua kwamba okay, nitakapofungua ubongo, yani kichwa mpaka kufika kwenye sehemu ya ubongo, nitakuwa nimefika mahali penye hiyo shida au hapana. Kwa hiyo wataalamu hawa wakaja na kifaa ambacho kinasaidia baada ya kupima, baada ya kupiga hizo picha, kinaweza kikatumika kupanga kwa namna ambayo vifaa maalum vitaonyesha kama daktari amekaribia pale mahali palipo na shida au yuko mbali, na kwa namna hiyo kushughulika na eneo lile lenye shida tu na kuacha maeneo mengine ya ubongo yaendelee kuwa vizuri.
Tuseme kwamba kwa kila watu 100,000 ambao wanaumwa, watu 1,000 wanakuwa na tatizo la ubongo, la uvimbe kwenye ubongo. Kwa hiyo hiyo ndo statistics ambayo tulionayo hapa, na inaposema kwamba tatizo ni uvimbe tu, hatujaingia kwenye matatizo mengine ya ubongo. Watu wengi akienda hospitali, labda anaumwa kichwa, labda macho hayaoni vizuri, labda anapata kama stroke au weakness. Ukienda kufanya MRI, kati ya watu 10 ambao utawafanyia, unakuta watu 4 wanakuwa na tatizo la uvimbe kwenye ubongo.